Ni usafiri ulioanza na baiskeli kuwasafirisha wasafiri katika sehemu za mashambani, lakini kufika kwa pikipiki au bodaboda inayofahamika sasa kumeleta taswira mpya. Ndio usafiri unaotumika zaidi hasa katika maeneo yaliyoko mbali na magari ya usafiri. Usafiri unaopendwa na wengi kwa urahisi wake na uwezo wa kupenya sehemu nyingi. Lakini usafiri huu unahitaji mitindo fulani ya kuabiri. Kuna swala la usalama ambapo mara kwa mara ni mwendeshaji pekee aliye na ile kofia maalum ya helmet na hata zile jezi maalum maarufu kama reflector, na hivyo basi kuhatarisha maisha ya abiria wake. Na katika maeneo ya mabonde itabidi ukae square. Wengi huogopa kuwa wakati wowote wanaweza kuanguka na kusalia kuwakamata waendeshaji hivi. Hali inayoshuhudiwa zaidi na akina dada wanapoabiri bodaboda. Haya, na wakati wa mizigo, safari ya bodaboda huwa ngumu hata zaidi. Kutokana na unafuu wa usafiri huu, wengi hupanda watu wawili au hata watatu kwa bei moja kulingana na masikizano. Bila shaka ni starehe ya nyani na raha yake anaielewa ni yeye mwenyewe. Lakini zingatia jinsi mtu anavyoketi anapotumia aina hii ya usafiri. Tazama jinsi wanawake wanavyoketi na jinsi waume wanavyokaa. Ni rahisi kwa mwanamume bila shaka, na kwa mwanamke hasa kwenye sketi fupi ni changamoto kuu kuabiri pikipiki, hususan kustahimili kwa mwendo mrefu. Na wengi wamuona fedheha kutumia namna hii au hata kwa waendeshaji.
Ubaya wa mama wanavalia tunguo tungine tudogodogo tule, sasa unaona ni aibu sana ukimpepa.
Mtu wa kike nikishambeba kwenye pikipiki anatakana aniangalie kwa mgongo, sitaki aangalie kando kando huku kando kando ya barabara, ananiangalia mimi kwa mgongo ndio niweze kuimiliki pikipiki mzuri.
Ni semi zao waendeshaji bodaboda, na hata ikiwa ni safari iliyo na ugumu wake na matatizo mengi, ni usafiri unaotegemewa zaidi kwa mwendo mrefu, na bila shaka usipokuwa na namna basi ni sharti upitie safari ya bodaboda. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.